Ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja, wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Mikoani kumekucha, wagombea wanapishana, kila mmoja akihakikisha anawafikia wapiga kura na kuinadi ilani ya chama chake. Uhali gani mtazamaji wa Channel 10, hususan wa kipindi hiki cha Tufunge Safari. Karibu. Juma lililopita tuliona uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM katika viwanja vya Jangwani na tukashuhudia yaliyojiri hapo. Leo tunakuletea uzinduzi wa kampeni za Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA hapo hapo Jangwani kupitia kwa wagombea wake Edward Lowassa na mgombea mwenza Juma Duni Haji, wote wa Chadema. Tutazame hali ilivyokuwa, kisha tutakwenda mitaani kupata maoni ya wananchi. Nawe kama utakuwa na maoni, unaweza ukatuma ujumbe. Unachotakiwa kufanya ni kuandika herufi kubwa UTN, unaacha nafasi, unaandika maoni yako, jina lako na mahali ulipo, kisha unatuma kwenda nambari 15401.
Ya Maliku ya Allah, ya Wahabu ya Allah, ya Sattari ya Allah, ya Maliku ya Allah, ya Allah, ya Rahmani ya Allah, ya Wadudu ya Allah, ya Dhul Jalal wal Ikram ya Allah. Ewe Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na ardhi, hawa wote hawa ni wa viumbe vyako. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, mwaka huu tunataka mabadiliko. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa majina yako ya matukufu, mjalie ndugu yetu Edward Lowassa awe rais wa nchi hii. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tukubalie dua yetu. Juma Duni Haji pia awe makamu wa rais. Tunakuomba Mwenyezi Mungu viongozi wote wa UKAWA waweze waliogombea ubunge na udiwani waweze kupita.
Naomba tuombe Mungu. Imeandikwa, kila jambo na majira yake na kila kusudi chini ya mbingu. Watu, majira hayafuati watu, lakini watu wanafuata majira. Ukifika wakati wa baridi, watu wote wanavaa makoti, sio wanavaa makoti iwe baridi. Sasa majira haya ni ya Edward Lowassa pamoja na Duni Haji, na hakuna atakayewazuia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaweka uwanja huu katika mikono yako, mashariki, kaskazini, magharibi, kusini na sehemu zote za Tanzania. Naiweka kila roho ya mwanadamu katika ulinzi wako kwa jina la Yesu. Ninalazimisha kila roho ya mwanadamu itii nyakati hizi.
Kanyaga twende Chadema, safari kwenda Ikulu. Tanzania ina mali nyingi twajivunia, mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama, madini pia, rasilimali tunazo, ila ni bado masikini. Chadema ni kimbilio, kanyaga twende. Chadema ni kimbilio, kanyaga twende.
Umefanya mengi tena mazuri. Na tena minogo kutukana minoko, nasema kuna watoto, nasema kuna wakubwa, mchagua nani? Ala nasema nani?
Sitakutenga, mimi shabiki wako. Napenda Lowassa, shabiki wako, mwenza sitakutenga, mimi shabiki wako.
Mawili, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa Chadema pamoja na wenyeviti wenzako, kwamba tunakutana hapa kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, leo ndiyo tunazindua rasmi kampeni zetu, kwamba leo ndio tunaanza safari ya kwenda kuzungumza rasmi na Watanzania kuomba kura zao kuelekea katika uchaguzi mkuu tarehe 25 Oktoba mwaka huu. Lakini jambo la pili lililotukutanisha uwanja huu, ambao historia imeandikwa, uwanja huu haujawahi kushuhudia idadi kubwa ya watu kama leo, haijawahi kushuhudiwa, nayo ni kuzindua ilani yetu ya uchaguzi mkuu, ilani ambayo pamoja na kwamba inapeperushwa na Chadema, lakini inaungwa mkono na vyama vyote vinavyounda ushirika wa UKAWA. Waheshimiwa wananchi na waheshimiwa viongozi, tunajua Watanzania mliokuja leo mnataka kusikiliza sera, mnataka kusikiliza imani ambayo UKAWA na Chadema inaiweka juu yenu. Nasi kama UKAWA tunawaahidi kwamba imani yenu kamwe haitopotea bure.
Nasimama hapa mbele yenu kuwaambia msiogope, msitetereke na msirudi nyuma. Mabadiliko yanakuja, na naomba kuwafahamisha kwamba haya mabadiliko hawawezi kuyaficha, yanakuja. Ndugu zangu, msiogope. Tarehe 25 Oktoba mtoke mpige kura, tuingize serikali ya UKAWA. Peoples!
Tunasema nini? Wanawake tunakabiliwa changamoto kwenye afya, kwenye elimu, uchumi duni, wanawake walemavu wametelekezwa. Wakati ni sasa. Tunataka tuonyeshe Chama cha Mapinduzi kwamba kama walifikiria sisi ni wateja wao, imetosha.
Na ndugu zangu mlioko mbele yangu, mimi kwangu Mungu ametenda. Ninachokiona mbele ya macho yangu ni tendo kuu la Mwenyezi Mungu na namshukuru sana. Mimi ni mama, mimi ni mwanamke. Matatizo ya mwanamke nayafahamu, inaweza ikawa sio yote. Na ninawaambia wanawake wenzangu hivi, Mungu anijalie nitapita maeneo mengi sana Tanzania kipindi hiki, ili niongee na wanawake wenzangu tujue jinsi gani serikali hii ambayo inatuletea mabadiliko inaweza ikatusaidia. Kwa hiyo ninachowaomba wanawake wenzangu Tanzania nzima, tushirikiane. Kama tulivyosema juzi, wanawake jeshi, na tukiwa pamoja tunafanya nini? Mabadiliko haya tutayaleta sisi kwa umoja wetu, si ndio? NCCR, haki sawa kwa nani? Moto, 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 moto.
Tanzania mpya inakuja.
Peoples!
Tanzania mpya.
Peoples!
Tanzania mpya
Peoples!
Tanzania mpya.
Hebu tujaribu na ile ingine, ile mpya. Mabadiliko. Lowassa. Lowassa.
Dar es Salaam peoples.
Tanzania mpya inakuja.
Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam, UKAWA umetayarisha ilani ambayo ni rafiki, ilani ambayo itawajali wananchi wote wa dini zote na kuleta ustawi kwa Watanzania. Kwa hiyo, kwa heshima kubwa sana, naomba sasa nikakabidhi nakala hizi za ilani.
Ndugu wananchi wa Dar es Salaam, kama mnavyoona wagombea wetu hawa tumewapima vya kutosha. Tuna imani wananchi kwamba wagombea wetu hawa wataleta ushindi kwa UKAWA asubuhi, si ndio? Majimbo yote tumesema tunasimamisha mgombea mmoja. Nitaomba washikane mikono kwa sababu ya picha ya pamoja, na hiyo inatosha. Dar es Salaam mtawapigia kura. Na washukuruni sana.
Zamani mimi nilikuwa mwanamichezo, mpiga mpira na kiongozi wa timu ya Simba kwa miaka 18. Na kwenye Simba nina kadi ya maisha. Nataka nichukue nafasi hii kuomba wanachama wote wa Simba na Yanga kwamba huu ndio mwaka wao. Kwa bahati nzuri kule kushoto ndio walikuwa wanafanya mazoezi watu wa Simba, na upande wa kulia huku walikuwa wanafanya mazoezi watu wa Yanga. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba hapa ninapozungumza Simba wananisikia, Yanga wananisikia, sawa.
Ndugu zangu, kinachosemwa hapa ni mabadiliko, hamna kingine. Tunataka kubadilika kutoka mahali pabaya kuingia mahali pazuri. Nauliza jambo moja, kuna mtu anaweza kuzuia mabadiliko? Yupo anayeweza kuzuia mabadiliko? Kama kuna mtu atakayesema yupo, nataka kumuuliza yeye mwenyewe, mbona amebadilika? Alikuwa kijana, leo mzee. Alikuwa mtoto, leo amekuwa kijana. Alikuwa hana ndevu, leo anazo. Alikuwa ana nywele nyeusi, leo yuko kama mimi. Kwa hivyo ndugu zangu, mabadiliko hayazuiliki.
Tuko hapa kwa ajili ya kusimamia dola la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wa Tanzania, tabia ya kwanza ni watu, na sisi tuko takribani milioni 46. Ardhi zaidi ya kilomita za mraba 900,000. Mamlaka, tunayo mahakama, tunalo bunge, tunayo serikali na mahusiano na mataifa mbalimbali duniani. Dola ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, yeye Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa amesomea digrii yake ya pili kule Bath, Uingereza, digrii ya maendeleo. Amesomea masuala ya kuleta maendeleo katika jamii. Tunahakikishia mahakama, bunge, serikali yake atakayoiunda, tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha Watanzania wanaishi kwa amani. Mheshimiwa Lowassa, uovu wote wanaotaka kukutendea wewe, tunajua ni mtu wa maendeleo. Mwenyezi Mungu atakubariki, na ukiona uovu unazidi, ukitaka kukasirika, basi utembee na tezi za rohoni, na unaimba tezi wa 116, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, Katika safari yangu ntatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Katika safari yangu ntatembea na wewe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Eti heri nani?
Asanteni sana, asanteni Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, leo hii tunazindua rasmi kampeni za mgombea wetu wa urais, mgombea mwenza, na ndio siku rasmi ya kuzindua kampeni za UKAWA nchi nzima. Kwa miezi miwili, wanachama na wagombea wetu mbalimbali watakwenda mbele ya Watanzania kuhubiri neno mabadiliko. Ndugu zangu wa Tanzania, tunapozungumza mabadiliko, maana yake sio tu kuiondoa serikali na Chama cha Mapinduzi madarakani. Mabadiliko hayana maana kama hayataleta maisha mapya kwa Watanzania. Mabadiliko yatakuwa hayana maana kama hayatarudisha haki katika utawala wa taifa letu. Mabadiliko yatakuwa hayana maana kama ustawi wa Watanzania haitakuwa ni wajibu wa msingi wa serikali. Mabadiliko hayatakuwa na maana kama Watanzania wataendelea kuishi kwenye nyumba za tembe, wataendelea kupata umasikini. Tunataka mabadiliko haya ambayo wote tunayahubiri leo yakalete maisha mapya, yakalete matumaini mapya, yakalete mwanga mpya kwenye maisha ya Watanzania wote. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, mimi niseme jambo moja la msingi kwamba tuliridhika Lowassa anaweza kuwa chachu ya mabadiliko ya kuwaunganisha Watanzania wa vyama vyote, wa dini zote, wa makabila yote, tuweze kujenga mabadiliko ambayo tumesema alama yake ndio. Kwa hiyo nitamalizia kwa kusema Lowassa nipe hivi tu kwa nguvu, asiyefanya mchawi. Kuna mchawi leo hapa? Mabadiliko, mabadiliko na Lowassa, Lowassa. Nawashukuru sana Dar es Salaam.
Piga makofi, piga makofi, sema piga makofi tafadhali. Nasema piga makofi, piga makofi, sema piga makofi tafadhali. Twende. Ah, poli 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 la bombola. Ah, poli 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 la bombola.
Mabadiliko, mabadiliko, Lowassa, Lowassa. Asanteni sana. Kwa ajili ya muda nitasema kwa kifupi sana. Nilikuwa na mambo mengi ya kusema, lakini naamini tutapata muda siku nyingine ya kuyazungumza. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania, Mmekuwa mkipunjika miaka yote. Tulitaka kuleta mabadiliko kuanzia kule kule, ndio wakafanya walioyafanya. Basi mimi na Mheshimiwa Edward Lowassa, kila mmoja kwa wakati wake alitambua kwamba Watanzania hawa walitaka mabadiliko jana, sio leo. Lakini kukawa na tatizo ndani ya CCM. Ukitaka kufanya lolote wamekuzingira. Wanawajaza Watanzania kitu kinaitwa uoga wa usilolifahamu au uoga wa usilolijua. Kwa hiyo kila siku watawaambia Watanzania, mkiwapa wapinzani nchi itaingia kwenye vita. Mkiwapa wapinzani wataharibu nchi, watafanya hiki na kile. Sasa kila binadamu ana kitu kinaitwa uoga wa usilolijua, the fear of the unknown. Mheshimiwa Lowassa baada ya kuona hilo akasema, kwa sababu mimi Watanzania wananifahamu, nimekuwa waziri wao kwa miaka mingi, nimekuwa waziri mkuu, kwa vyovyote wananifahamu. Nikienda kuwasaidia katika kuleta mabadiliko haya ambayo wanayataka, uoga wa wasilolijua hautakwepo. Na mimi nimekuja kwa sababu hiyo. Nimekuja kwa sababu nataka nisaidiane na UKAWA, nisaidiane na Mheshimiwa Lowassa, lakini kubwa zaidi nisaidiane na nyinyi wana mageuzi, wana mapinduzi, wana mabadiliko, tuweze kuleta mabadiliko ndani ya Tanzania ili Watanzania muanze kufurahia maisha ambayo ni bora, sio maisha ya kudanganywa kila siku. Mnaambiwa maisha ni bora, maisha ni mazuri, lakini hali za Watanzania wa kawaida zinazidi kushuka na kuharibika. Watanzania leo elimu yetu inashuka sana. Badala ya kuboresha elimu, tunashusha alama za kupasi wanafunzi ili ionekane wamefaulu wengi. Afya hali kadhalika. Wakina mama hawa wajawazito wakienda hospitali hawapati dawa za bure kama tulivyokuwa tumekubaliana kwenye sera. Tunataka tuondokane na hali hiyo, na nyinyi ndio mko mstari wa mbele. Sisi tumekuja tu kusaidia, msirudi nyuma. Mabadiliko, mabadiliko. Jamani, nataka niwaambieni, rais si kazi ya kubeba zege Ikulu. Rais anachotakiwa aweke timu nzuri ya kazi ili msaidie. Yeye ni manager tu, na Lowassa hiyo kazi anaiweza.
Mabadiliko Lowassa, mabadiliko Lowassa. Mko tayari kwa mabadiliko? Mko tayari kwa mabadiliko? Mheshimiwa mgombea urais, kwa sababu ya muda na wananchi hawa wanataka kusikia, mimi sitaki nizungumze leo. Sawa sawa? Sawa sawa. Kwa hivyo moja kwa moja namkaribisha Babu Duni ili ajazungumze na nyinyi.
Sasa mimi natakiwa kumsaidia Mheshimiwa Lowassa tutapokuwa Ikulu, na naomba nimhakikishie kwamba kazi hiyo nitafanya vizuri kama alivyosema mzee Sumaye hapa. Na moja tu au mawili. Moja katika mambo ambayo yametokea kwa miaka 50 Tanzania hii ni Watanzania kuonewa. Tanzania hakuna haki, ingawa tumekubali vyama vingi, lakini tangu tumeanza 95 wanaoonewa ni wapinzani tu, na wanaonewa viongozi na wanaonewa wananchi wasohatia. Wanafunguliwa kesi za ajabu ajabu, na mnajua si wengine ni wahanga. Sasa imekuwa moja katika kitu kinachotuathiri nchi hii ni maonevu. Unapoonea watu wanajenga chuki, wanaziacha katika nafsi, na muda ukipita ndipo matatizo yanapotokea na fujo. Kwa hivyo nchi hii pamoja na kuambiwa ina amani, haina amani. Wenye amani ni wanyonge kwa sababu ya stahamala zao. Ingekuwa si ustahamilivu wenu, nchi hii imekuwa ishavurugika, kwa sababu hakuna mnyonge anayefanya fujo. Mwenye kufanya fujo ni mwenye nguvu, na sisi tumeonewa vya kutosha, tumenyanyaswa vya kutosha, tumekandamizwa vya kutosha. Sasa tunasema basi, tunataka mageuzi. Sasa nini tutafanya mie na mwenzangu tukiwa Ikulu? La kwanza, hakuna kitu muhimu kama kuwa na katiba iliyokubaliwa na wananchi wote. Na ukishakuwa na katiba, na ndiyo maana likaja neno UKAWA. UKAWA ni umoja wa katiba ya wananchi. Kwa hivyo pamoja na mambo mengi tutakayofanya, lakini kwa miaka 50 hatujawahi kupata katiba ya muungano inayotuunganisha kwa ridhaa ya upande wa Zanzibar na upande wa Tanganyika. Mungu akitujalia hilo limoja tutakalolifanya wakati tukiwa Ikulu. Lakini kwa sababu ya uhasama ya kuonewa makundi mbalimbali, kuna makundi mengine yamefika hadi hata kuandika vitabu vinasomwa, na vitabu vikisomwa vinabaki kurithiwa, ni hatari. Kwa hivyo tutakalolifanya mimi na mwenzangu tukishirikiana na wazee wetu wa chama, lazima tufanye kama walivyofanya wale wa Afrika ya Kusini. Tutaunda tume ya maridhiano ambayo tutakuja tuzungumze kwa pamoja, tusameheane yalopita si ndwele, tujenge nchi yetu, tutizame mbele badala ya kutizama nyuma. Huwa naonekana nafanya maskhara, lakini kwa kweli huwa naumia rohoni. Mumeuona umma huu hapa wote huu, wote ulo hapa, hakuna hata mmoja alozaliwa na mwanamume hapo. Na kama hodari anyooshe hapa aseme mie nimezaliwa na mwanamume. Hiyo ina maana kwamba moja katika kitu muhimu tunachohitaji kufanya ni kuwaheshimu kina mama. Sisi tunachosema tutahakikisha angalau munapata haki zenu, mkenda kujifungua mnaheshimika, watoto wanalindwa, wanapata lishe zuri, ili nyinyi nanyi mkubalike kwamba mchango wenu tunaoheshimu. Baada ya hapo, Lowassa, mabadiliko, CCM.
Kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyang'a nyang'a, ndembe ndembe, kifo cha mende, chali.
Peoples, wale rafiki zangu wakafu tulipoteana muda mrefu, tujikumbushe haki. Mwanamke UKAWA babu we. CCM Mbeya, asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, mimi nimepewa dakika 3. Kwanza naomba mnisamehe. Mwenzenu nilienda kuongeza ulofa kule kule kwenye kiwanda cha ulofa. Lakini mimi kama ambavyo mmeona watu wakubwa, watu wazito ambao siwezi kujifananisha nao, wameamua kukiacha Chama cha Mapinduzi, na mimi nimeamua. Na wako wengi wanaogopa, eti wanafikiri watu watasema wao wana tamaa. Hivi binadamu wanakosaga tamaa? Peoples, NCCR, tukiwa tunaogopa maneno hatutaweza kuleta mabadiliko tunayoyataka. Ndugu zangu, mimi mkutano huu ni wa watu wakubwa, watu wazito. Nimepewa nafasi hii nashukuru, lakini nakwambieni huu ndio mwaka wa mabadiliko. Tusipofanya mabadiliko mwaka huu watu watakata tamaa sana.
Naomba sasa Mheshimiwa mgombea urais na rais mtarajiwa aje aseme na wana Dar es Salaam.
Koroga, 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 koroga. Peoples! Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumekubaliana na Chairman Mbowe, hotuba ambayo ilikuwa niitoe iko kwa maandishi, tunaweka kwenye website ya chama. Nyinyi ni wasomi, mtaipata kwenye website. Website yenyewe www.chadema.ortz. Mmenielewa? Sasa niseme kidogo mambo ambayo nilitarajia kusema. Kwanza niwashukuru viongozi waliotangulia kwa kunisemea vizuri sana. Nawashukuru sana, asante sana. Namshukuru sana ndugu yangu Sumaye, amewaeleza historia na amewapa vidonge vyao, asante sana. Hizo nakushukuru pia kwa vidonge ulivyotoa. Niliahidi siku ile kwamba sisi tutafanya kampeni safi, kampeni ya kistaarabu, kampeni ambayo haina matusi. Lakini wameanza, na wakianza basi ndio hivyo hivyo ndio wanaopata. Ndugu zangu, jambo la kwanza katika ilani ni elimu. Kipaumbele cha kwanza elimu, kipaumbele cha pili elimu, cha tatu elimu. Na maneno haya nimeyazima kwa aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Tony Blair. Aliulizwa, utakapokuwa waziri mkuu utafanya nini kwa Uingereza? Akasema priority number 1 education, number 2 education, number 3 education. Na mimi kwa uhakika nasema Kwa Tanzania yetu, ili tuendelee kwa kasi na kwa spidi inayotakiwa, kipaumbele cha kwanza elimu, cha pili elimu, cha tatu elimu. Peoples! Peoples! Kwa hiyo tutafanya kila liwezekanalo kuboresha elimu. Cha kwanza, elimu itakuwa ikigharamiwa na serikali kutoka darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Mtu asiniambie hatuwezi. Tunaweza sana. Tunapoteza mabilioni ya pesa kufanya mambo ambayo hayana maana. Tupeleke kuelekeza watoto wetu. Peoples! Peoples! Eneo la pili la kilimo, ili kuweza kutengeneza ajira za kutosha. Kilimo hiki tutakipenda kwa vyombo vya kisasa na kwa kufanya umwagiliaji. Lakini serikali italinda watu. Mkulima akikopwa mahindi yake arudishiwe na riba. Hakuna kukopa, ukiwakopa rudisha na riba. La tatu, tumeweka umuhimu sana kwenye afya. Afya iwe bora kwa akina mama na watoto wadogo, lakini tuhakikishe vijijini kuna jengo hospitali za kutosha za kisasa. Tunapoteza pesa nyingi sana kupeleka watu wetu nje ya nchi. Hapana, tulete hizo pesa zifanye kazi hapa nyumbani. Wanaokwenda nje ya nchi sio watu wadogo, ni watu wakubwa wakubwa. Tujenge hospitali ambazo zitajibu mahitaji ya watu hapa nyumbani. Peoples, peoples. Eneo jingine ni la mawasiliano. Kwenye mawasiliano ni muhimu sana tuwekeze. Ukiangalia uchumi wa Tanzania, wanaotuingizia fedha nyingi za kigeni ni utalii, inafuata manufacturing, kwa sababu ya biashara inayofanywa kati ya bandari na nchi za Kongo na Zaire. Kwa hiyo jambo la kwanza tutakalofanya kwa kasi inayopasa ni kujenga upya reli ya kati. Tutajenga reli ya kati iende mpaka Kigoma na iende mpaka Mwanza. La nne, tutafufua Air Tanzania. Hatuna sababu ya kushindwa na nchi ndogo kama Rwanda, Malawi, Kenya, wana ndege zao, sisi tunahangaika kubabaika. Hapana, tutaanzisha Air Tanzania itayofanya kazi kibiashara. Lakini niseme mambo matatu ya mwisho. Mabadiliko yanahitaji nidhamu ya hali ya juu. Kuna watu wavivu hawawezi kusaidia mabadiliko. Lazima tufanye kazi kwa bidii, kwa kushirikiana wote kwa pamoja. Ndio maana tutapata mabadiliko. Vivyo hivyo haiwezekani. Nakumbushwa katika vipaumbele vya ilani iko maji vijijini na vyuo vya ufundi. Lakini nimalizie kwa kuomba, naomba kura. Naomba watu wa Dar es Salaam mnitafutie kura kwa watu wa bara. Naomba watu wa Dar es Salaam mnitafutie kura kwa mke wako, kwa mume wako, kwa rafiki yako. Peoples, peoples. Nimalizie. Nawashukuru sana kwa mapokezi. Haijapata kutokea. Hongereni sana. Nimependa mapenzi yenu. Rafiki yangu mmoja Mzanzibari aliniambia haya si mapenzi, ni mahaba. Lakini nawaomba mahaba haya yaonekane katika sanduku la kura. Watatuweza, watatuweza. Ndugu zangu, nawashukuru sana.
Kwa kunisikiliza. Asanteni sana kwa mapokezi yenu. Msisahau kwenda kupiga kura. Asanteni sana.
Tanzania mpya inakuja.
Baada ya kuona hali ilivyokuwa siku ya uzinduzi wa kampeni za UKAWA, sasa tunakwenda mitaani kusikia wananchi nao wana maoni gani kutokana na uzinduzi wa kampeni za UKAWA. Lakini pia kuna hili lililojitokeza hivi karibuni la Dr. Wilbrod Slaa kujitokeza hadharani na kuyasema yale tuliyoyasikia. Twende mitaani.
Kampeni za mwaka huu bwana, sio miaka yote. Kampeni za mwaka huu vijana wengi sasa hivi wamefunguka kutokana kwamba wote ambao watu walikuwa wamelalala sasa hivi wameamka sasa hivi. Hamna mtu mjinga tena kama zamani, utadanganywa, utatengenezewa barabara, si utaambiwa hichi, utaambiwa hichi, utaambiwa hichi. Vinachotekelezwa ni vichache.
Tunataka demokrasia ichukue nafasi yake. Itajenga mazingira ambayo yatamfanya kila mtu aone kama ametendewa haki na sio kutumia dola wala nini, lakini wakishinda washinde katika haki, lakini wakishindwa wakubali kwamba wameshindwa.
Kampeni ilikuwa nzuri kwa sababu kwa wananchi, jinsi tulivyoona, jinsi walivyojitokeza wengi kwa moyo bila kushurutishwa, ile inaonyesha UKAWA wana umoja na inaonyesha kabisa kwamba kama kweli watapewa nchi wataweza kusaidia wananchi wa hali ya chini, kwa sababu ukiangalia wengi wanaoshabikia ni wale watu wananchi wa hali ya chini, sio wale wa hali ya juu.
Hizi kampeni za UKAWA nimezipokea, lakini kidogo inatia wasiwasi kwa sababu tayari wenyewe washaanza kulumbana. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba kama itakuwa mmojawapo ipata urais, basi tutegemee vurugu mbele huko. Wasiwasi wangu ni huo. Wale kama wale ushindi utakuwa mtihani, utakuwa wapata, na kama watapata basi tutegemee vurugu kwa mbele, kwa sababu wao kwa wao kwanza hawaelewani, na kama watu hamuelewani hamwezi kufanya kitu kimoja. Umoja wao bado watia wasiwasi. UKAWA umoja wao watia wasiwasi kwa sababu hawajakuwa mshikamano wenyewe, kwanza hawaaminiani mpaka hivi sasa.
Kwamba watu wengi wamekosa uelewa wa kujua wanahitaji rais wa namna gani. Hawajui wanamtaka rais awe na vipaumbele vipi. Umeshanielewa? Sasa wanasema rais tu awe akitokea kwenye hela awe mzuri. Sasa kweli ni vitu ambavyo ni ufinyu wa fikra ambao wanao wa Tanzania kwa kunyimwa elimu. Wamepewa elimu ambayo haiwasaidii, kwa sababu mtu amesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba, lakini unamuuliza unapenda rais awe na namna gani, anakuambia rais akiwa kwenye hela aonekane vizuri. Kweli?
Kwa kweli mimi nazungumzia kwamba kuhusu ushindi wa UKAWA, mimi naweza nikazungumza tu kwamba bado kabisa ni wajipange sana, kwa sababu ule ni ushabiki tu wa vijana ambao hawatapiga hata kula. Kuna wengine tunaenda tu kama na CCM tunaenda kuangalia. Kwa mfano kwenda kupiga kula, anaweza kaenda sawa, lakini akishafika kula akakuta sawa kuna kundi kubwa la watu. Mimi nimeshuhudia tu kwenye wakati wa kujiandikisha, unaenda unafika ukikuta kundi la watu wengi, unaamua kukata tamaa, unasema hapana, nitakuja kesho au nitakuja lini, hauna gai. Sasa ndio hivyo hivyo, mimi nachukulia kwamba CCM bado iko imara tu yani.
Kampeni za UKAWA mimi nimezipokea vizuri na nimezipenda na nimezifurahia yani, kwa sababu wameongea mada muhimu ambazo sisi wananchi wa kawaida zimetugusa na zimetufanya kwamba tuzidi kuwaelewa na kuwapenda, kwamba tunaweza tukawapa ruksa ya kuiongoza nchi yetu, kwa sababu wamegusa vipaumbele vyote ambavyo sisi wananchi tulikuwa tuna shida navyo kwa muda mrefu: sekta ya afya, elimu bure.
Kampeni za UKAWA ni nzuri, ni nzuri kwa sababu kwanza ilani yao walioitoa afadhali inaleta manufaa kwa Mtanzania. Ni elimu, elimu, elimu. Katika ile elimu akaanza kuifafanua afya, au sio? Hasa kutokana na muonekano wa ile ilani yao, mimi naona inaleta matumaini kwa Mtanzania.
Mimi kwa kweli nimeupokea vizuri mtazamo wao na ninaona sera zao kwa kweli zina mvuto. Sera zao ni nzuri, zina mvuto, na kama wanachokiongea kama ni kweli watafanya hivyo ni kweli, kwa kweli itakuwa ni nzuri hata kwa wananchi. Itakuwa ni nzuri, yaani kutakuwa kuna unafuu wa maisha.
Kwa kweli mimi uzinduzi wa UKAWA sijaupokea vizuri. Sijaona maendeleo yao, manake mimi nishazoea upande wa CCM, naona kuna maendeleo mazuri. Kwa sababu hii ni kipindi cha kampeni, Ndio maana wanavutia hapo kwamba kutakuwa na kipaumbele cha bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Hizo yani mambo ya kampeni haitekelezeki.
Mimi maoni yangu, tunachotaka tu ni uongozi bora kwa mafanikio kwa kila mwananchi, kufanikiwa kwa mafanikio kwa shida tunazozipata kwa nchi hii toka tulikotoka mpaka sasa hapa tulipo. Tunataka uongozi bora tu kwa kufanikiwa kwa kila mwananchi, awe na uongozi bora na matumaini na mafanikio mema kwa kila mtu.
Mimi nimependa kuipenda CCM, sitaki ya kuambiwa wala kusikia wala kushawishiwa. Roho yangu nimependa CCM. Matatizo hata wewe UKAWA akiingia matatizo yapo, au asipoingia matatizo yapo, lakini mimi nimeipenda CCM. CCM imenilea, imenikuza, imenisomesha mpaka leo. Siwezi kupata UKAWA kutupa CCM.
Slaa ameongea tu kwa sababu ni maneno ya mkosaji hayo. Ina maana kwamba mtu yeye alikuwa anataka kuwa rais, lakini ina maana imeshindikana, kwamba ina maana kasema kwamba kumchafulia jina tu, lakini kwamba kuchafua jina sio tatizo, kwa sababu gari ishawaka kwenye 160 na maana huwezi kurudisha tena reverse.
Msimamo uko pale pale, kwa sababu yule anakuwa kama alikuwa na hasira kwamba kuna kitu alikuwa anakitegemea kama mlengwa au kama katibu, lakini hakukipata. Kwa hiyo hasira inakuwa kwamba yule ambaye walishutumu kama ndio fisadi ndio kahamia kule, afu akapewa uongozi bila yeye kupenda. Kwa hiyo mimi naona ile ni hasira tu.
Ushahidi akiwa nao sasa apeleke mahakamani, lakini kiukweli Willibrod Slaa amechelewa kusema hizo habari. Kwa nini hakusema kabla huyu hajateuliwa kugombea urais?
CCM wamemtema, wameona hafai, akaenda upande wa pili, wakaona wenyewe anafaa.
Wananchi wasitikiswe na hilo wala wasifate hivyo, msimamo wao ubaki kuwa pale pale, wafanye mabadiliko.
Hakuna cha mabadiliko. Hayo ni mambo ya kampeni tu.
Si wangemkamata wamchukulie hatua, kwani wanasheria wapo? Na kwa nini wasimchafue wakati wote, wanakuja kumchafua sasa hivi?
Mimi kuhusu Dr. Slaa namsupport sana, alichokiongea ni sahihi kwa sababu hajang'umnya maneno. Alichokuwa anakiongea ndio msimamo wake wa mwanzo toka awali. Kabla bado yuko bungeni alikuwa anaongea maneno yale yale, na leo bado akawa na msimamo wake ule ule. Mimi nasema kabisa ukweli kwamba CCM bado wana msimamo na Slaa, Dr. Slaa mimi namkubali sana yani. Yeye ameendelea kuwa na msimamo wake yani. Mimi namkubali sana, siwezi nikambishia. Yani ukweli ndio hapo.
Unajua rais ni yule ambaye anachaguliwa, kila mtu anakuwa na mapenzi naye. Sasa kama tayari watu washaanza hili na hili na hili, atafika mengine zaidi ya hayo. Kwa hiyo itakuwa mtihani huko mbele. Sasa tunategemea tupate rais ambaye ametulia na makosa hayakosekani, lakini tusimchokee kati tayari ushajua na mazoea hili na hili. Hiyo itakuwa matatizo kusema kweli.
Ni kampeni, mengi yatasemwa na mengi yatajitokeza katika kipindi hiki. Rai yangu kwako wewe, sio ninyi, wewe mwenyewe. Kwanza tafakari, zungumza na nafsi yako, yachuje unayoyasikia, unayoyashuhudia. Hakikisha unajiridhisha kwanza wewe mwenyewe, ili unaposhiriki kwenye mijadala inayohusiana na kampeni hizi usitekwe, usibebe na kushabikia ajenda za wengine. Kura ni yako, kichinjio ni chako. Waluguru wanasema kalagabaho.